Za wakati huu msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu popote pale ambako unaendelea kutufuata kupitia masafa yetu ya 93.0 FM, ni wasaa mzuri wa kuweza kusikiliza uchambuzi wako wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, makala ya michezo na burudani, ripoti hizo na ripota wetu kutoka eneo tofauti, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, tuambatane mwanzo hadi tamati, nasema karibu. Na kama nilivyokujuza kuwa uchambuzi wetu wa habari unakuwa ukigubikwa na habari muhimu leo hii, Safari Lwendo Alimasi na habari muhimu.
Ni kushukuru sana mwenzangu Mchumbi wa Mkulima na Fatuma kwa fursa hii. Tuanzie na hapa Baraka ambako ni watoto 2554 mkiwemo wanawake 1223 ndio wameorozeshwa kwenye ofisi ya Etat Civil mjini Baraka kuanzia mwezi Januari hadi Juni 2024. Ripoti ambayo imetolewa naye Bwana Maombi Musema, kiongozi wa Etat Civil katika mji wa Baraka. Huko Kalemi ni kwamba wachuuzi wa soko la Kankolobondo tarafani Kalemi jimboni Tanganyika wanapaza sauti wakiomba viongozi wa jimbo kutoa jibu kwa matatizo ya kukosa eneo nzuri ya kufanyia biashara kisha soko lao kuvamiwa na maji ya ziwa Tanganyika. Kwenye habari za kitaifa ni kwamba wakati ambapo masambo ya watumiwa wa jaribio la mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakiendelea, Marcel Malanga amesema kuwa halilazimishwa na baba yake kushiriki katika matukio hayo. Tumalizie na habari za huko Tanzania ambako Rais Samia Suluhu Hassan ametoa sababu za kumwondoa aliyekuwa kamishni mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Alphayo Kidata kwa kusema aliona mwisho wa siku atadata au kuchanganyikiwa. Mwenzangu wa Mchumbe wa Mkulima na Fatuma naweka nukta kwenye habari muhimu.
Naam, asante sana mwenzangu Safari Lwendo Alimasi kwa habari muhimu siku ya leo. Wacha tuanze uchambuzi wetu kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Kitengo cha Serni ndani ya jimbo la kielimu la Kivu Kusini ya pili kimewataka wakuu viongozi wa shule kutokuanza kuandika wanafunzi wapya kwa ajili ya mwaka 2024 2025 tofauti na kalenda ya serikali inavyopangwa, huku wakiwataka wazazi kukagua vyeti vya watoto wao kama vimewekwa muhuri wa kitengo hicho. Akizungumza nasi, kiongozi wa kitengo hicho Sadiki Tabu Leisdo ndani ya jimbo la kielimu ya Kivu Kusini ya pili amesema serikali imepanga muda maalum wa kuanza kuandika wanafunzi wapya. Pande mwingine, amewataka viongozi wa shule ambao hawakuweza kuhalalisha vyeti vya wanafunzi au bilete kufika kwenye ofisi ya kitengo hicho ili kuweza kuhalalisha, kwani mwezi wa 9 mwaka huu kutaweza kuendeshwa ukaguzi wa vyeti ambavyo havikuweza kuwekwa muhuri huo. Sadiki Tabu Leisdo ameeleza afuatayo.
Ndio, normalement mainscription inapashwa intervenir à partir ya mwezi wa mnane, juste 2 semaines avant septembre, ndo pale mainscription inapashwa anza, na kuko manorme za kuandika wanafunzi parce un chef d'établissement hawezi andika tu mwanafunzi mwenye hako na bulletin yake. Ile bulletin il faut kikuwe en ordre. En ordre ni kusema nini? Bulletin ikuwe authentifié, bulletin ikuwe balimettre en valeur. Pour autant dire, mtoto mwenye hana bulletin bien authentifié par le service CERNI, c'est-à-dire ile bulletin haiko en ordre na apashwe andika ule mtoto. Bulletin yenye iko authentifié un ni bulletin yenye iko na numero ID pale juu ya bulletin, iko na code école, mtoto iko na numero permanent, na kisha kule nyuma ya bulletin anakontrole, il faut hakute kuko muhuri ya CERNI. Bulletin yenye haina ile muhuri kule nyuma, yani ile bulletin haiko en ordre, ni bulletin ya bongo.
Kutokana na hiyo, wazazi tutaweza kuambia nini kwa wale ambao huenda labda walipewa zile mabulletin zenye haziko authentifié?
Ni lazima wazirudishe kwenye shule ambapo watoto walikuwa wanasomea pour que le chef d'établissement apite kwa antenne CERNI a authentifier bulletin. Bila vile mwezi wa 9 kuko équipe ya service yangu itashuka mterrain na mtoto wote mwenye atakutaniwa aliandikwa na bulletin yenye haiko authentifié tunapashwa mfukuza. Ba ujumbe ni kusema ku bale ba chef d'établissement benye bakuweza authentifier ma bulletin batakuwa sanctionné puisque le proved a fait une lettre bien avant le temps ya kufaire authentifier ma bulletin, na huyo mwenye hako authentifié il sera poursuivi, atakuwa sanctionné na sheria. Wazazi wakuwe makini, wachunguze sana bulletin za watoto. Bulletin yenye ile muhuri, ile bulletin sio halali, ni lazima hairudishe pour que ipigwe muhuri. Normalement gisi calendrier scolaire inasema, inapangilia siku zenye inscription inapashwa anza.
Na wakati wanaanza mbele ya zile tariki tunapashwa wafuatilie.
Daima katika muji wa Baraka, kama ilivyojizwa kwenye habari muhimu ni kwamba watoto 2554 ikiwemo wanawake 1223 ndio wameorozeshwa kwenye ofisi ya Etat Civil mjini Baraka kuanza mwezi Januari hadi Juni 2024, ripoti ambayo imetolewa naye Bwana Maombi Msema, kiongozi wa Etat Civil mjini Baraka. Akizungumza na Redio Kivu, Maombi Msema amesema kuwa wanaorozesha watoto kwa namna mbalimbali, huku akitoa idadi ya watoto walioorozeshwa.
Tukiangalia kuorozeshaji ya watoto kwenye kwa trimestre ya kwanza, tuliorozesha watoto kwa jumla walikuwa 1177, walikuwa ndani watoto wanaume 624 na watoto wanamke 553, ndio jumla yake 1177. Kama tukilinganisha mu trimestre yetu ya pili ya kuorozesha watoto wote kwa jumla ambao tuliorozesha katika trimestre ya pili ni 1377, wakiwemo watoto wanaume 707 na watoto binti 617, ndio idadi ya wote 1377. Na tukijaribu kujumlisha trimestre ya kwanza na ya pili, tunapata idadi ya watoto wote ambao tuliorozesha kuanza mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita ni watoto 2554. Hawa ndio watoto ambao tuliorozesha, wakiwemo wale watoto ambao wanakuja ndani ya délai légal mwa ile siku 90 kufuatana na sheria. Sheria inasema kila mtoto anapozaliwa ni sherti aje ku état civil na aorozeshwe na apate kitambulisho chake cha utoto. Hiyo ni haki ya mtoto, haki ya msingi ambao hawezi kukosa. Na tukionyesha kama kuorozesha ni bure bila pesa ndani ya ile délai. Na vile vile ndani ya hii hesabu mnakuwa watoto ambao waliorozeshwa kupitia majugement supplétif kutoka ku tribunal. Hawa ni wale ambao walikuwa walishapitisha zile siku na wakakuwa déclarés kule ku tribunal, wakapata ile majugement supplétif au ma ordonnance. Vile vile kunakuwa watoto ambao tuliorozesha kupitia maprocuration. Hizi maprocuration zinabakia kuma aire de santé na wanaorozesha watoto kule, baadaye wanatuletea nao kwa juu ya kutokusumbua wamama na wababa mwa hii jua kali, wanafanyia kule ku aire de santé, kisha wanatuletea ile maprocuration, tunawaorozesha wale watoto kupitia ile maprocuration.
Mwishowe, Maombi Msema amesema kuwa wazazi wanaendelea kujitolea kwa ajili ya kuleta watoto wao waorozeshwe, ikilinganishwa idadi kubwa iliyopo mwaka huu tofauti na mwaka uliopita.
Ndiyo, ukiangalia hesabu ambazo tunazo iko inaonyesha kwamba watu wanaendelea kuitikia wito na kuona umuhimu zaidi wa hivi vikartasi ambavyo watoto wanapaswa kuvipata kwa wakati ambao unafaa, kwa maana walio wengi tayari wametembea na ndani ya kutembea wanaona umuhimu wa hivi vikartasi, na sio vile tu, mara mingi wanavilomba zaidi sana wakati watoto watapata mafaida fulani kwenye kuwa serikali watoto wanalombewa, wakati watoto wanataka kuandikiwa kwenye mashule, watoto wanaombwa vikaratasi, na hivi vikaratasi vyetu vya état civil ndio vikaratasi vya msingi ambavyo vinaonyesha hali na maisha ya mtu, vinampatia mtu uraia, vinampatia mtu jina, vinaafilie mtoto, anajua kwamba mimi ni mtoto wa mtu fulani na kwetu fazi fulani, vinamuafilie mtoto. Ni kusema ni vikaratasi ambavyo havihitajike mtu kuvikosa. Kila leo tunatumika tena, tunatumika kazi kwa bidii na tukijua kwamba tunatumika kwa manufaa ya kusaidia jamii yetu. Ni hivi, ukiangalia idadi tukilinganisha ya mwaka jana ya mwaka juzi, tuko tunaangalia na kukagua kwamba watu wanaendelea kusikia na kuona umuhimu wa hivi vikaratasi kufatana na idadi ya kuorozesha watoto inaendelea kupanda kila kukicha.
Na hivi sasa namkaribisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante kwa makala ya michezo na burudani.
Shukran sana kabisa mwenzangu Mtumbe wa Mkulima na Fatuma. Msikilizaji, leo katika habari za michezo ni kwamba timu ya Vese Umoja watacheza mtanange wake wa kwanza dhidi ya Vese Abawigeze siku ya sita ya wiki tunayo ya tariki 6 Julai mwaka 2024 huko Burundi nchini Bujumbura.
Na kwingineko ni kwamba kisha draw ya kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika CAN mnamo mwaka 2025 ambayo itaendelea kupigwa katika nchi ya Morocco, hatimaye mkufunzi wa timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ima Leopard Sebastien Desabre ameeleza maoni yake kuhusu draw ambayo ilifanyika siku ya Alhamisi ya wiki tunayo. Sebastien Desabre amesema kuwa ni fursa nzuri ya kuonesha uwezo wetu na wakati huo huo kuweka kazi ambayo tumefanyikiwa katika miezi michache iliyopita kwa majaribio. Hata hivyo, ameongeza kusema kuwa ni wapinzani wazuri ambao tuko nao, kiwango chao cha kazi kinadhaminiwa sana. Kwa mfano, timu ya taifa ya Tanzania ambayo yuko kwenye mwendo mzuri, ambao pia ina michuano mizuri yenye wachezaji wazoefu. Vilevile ameongeza kutaja kuwa timu ya Ethiopia imekuwa haipo kwenye uwanja wa michezo katika miaka ya hivi karibuni, lakini ninaamini hawatamfanyia mtu yoyote upendeleo wowote. Sebastien Desabre, mkufunzi wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amemalizia kusema kuwa nina imani na askari wangu, nitahitaji mchango wa kila mtu kwa sababu tutakuwa na mechi kubwa na zaidi ya yote ratiba yenye shughuli nyingi na mechi za kufuzu kunako kombe la dunia mwaka 2026 na vilevile kombe la mataifa barani Afrika CAN ambayo itaendelea kupigwa katika nchi ya Morocco. Tunabakia kujiamini katika kufuzu kwetu katika mashindano yote hayo mawili, Mfaransa Sebastien Desabre amemalizia kusema. Na kwingineko ni kwamba michuano ya Euro inaendelea kutimua vumbi katika bara la Ulaya ambako kwa sasa timu ya Uhispania wako uso kwa uso dhidi ya wenyeji wa michuano hiyo ambao ni Ujerumani. Lakini itakapotimu majira ya saa 3 kamili za usiku, timu ya Ufaransa yake mshambuliaji Kylian Mbappe Loti watakuwa uso kwa uso dhidi ya Portugal yake mshambuliaji Cristiano Ronaldo. Na mwishowe katika habari za usajili ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Chelsea the Blues Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 31 anataka kujiunga na mkufunzi wa klabu ya Napoli Antonio Conte ambaye alimfundisha mchezaji huyo wa kimataifa wa Ubelgiji katika klabu ya Inter de Milan ya huko nchini Italia. Vilevile Napoli wameambia klabu ya Chelsea the Blues kuwa wako tayari kupunguza bei yao ya euro milioni 110.8 kwa mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen mwenye umri wa miaka 25. FC Barcelona yao katika nchi ya Hispania wana hamu ya kumsajili Joao Cancelo wa klabu ya Manchester City hapo katika nchi ya Uingereza baada ya beki huyo wa Ureno mwenye umri wa miaka 30 kucheza kwa mkopo katika klabu hiyo ya Hispania msimu uliopita. Barcelona pia wameongeza mbio za kumsajili winga wa Athletic Bilbao na Hispania Nico Williams, huko klabu za Liverpool, Arsenal Gunners pamoja na Chelsea wakikabiliwa na hatari ya kumkosa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21. Mchumbe wa mkulima na Fatuma anaweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana mwenzangu Sudi wa Sudi Valante kwa habari za michezo na burudani. Msikilizaji mpendwa, kama ndo bado umekuja kujiunga nasi, unaendelea kufuata uchambuzi wa habari unaokujia moja kwa moja kutoka kwenye studio za redio ya kijamii Kivu kupitia masafa yake ya 93.0 FM.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na kwenye ukurasa wa habari za kitaifa ni kwamba wakati ambapo masambo ya watuhumiwa wa jaribio la mapinduzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaendelea, Marcel Malanga amesema kuwa alilazimishwa na baba yake kushiriki katika matukio hayo. Mwenzetu Jean Makelele Ikala Jaden na ripoti kamili ndani ya studio.
Uchunguzi wa kesi ya kushindwa kwa mapinduzi ya kijeshi na shambulio katika makazi ya Vital Kamerhe iliendelea Ijumaa hii Julai 5 mwaka 2024. Wakati wa kusikilizwa kwa kesi hii, Marcel Malanga, mtoto wa Christian Malanga anayechukuliwa kuwa mkuu wa operesheni hiyo, alisikilizwa mbele ya mahakama ya kijeshi ya Ngombe akiwa ameketi katika hadhara ya watu kwenye ukumbi wa Ndolo. Mshtakiwa huyu anadai kulazimishwa na baba yake kushiriki katika operation iliyofanyika usiku wa Mei 18 hadi Mei 19 mwaka 2024. Ni wakili Silva Mbikai, wakili wa mshtakiwa, ambaye ametoa jumla ya mambo aliyohojiwa mteja wake mbele ya mamlaka ya kijeshi. Leo ilikuwa suala la kumsikiliza Bwana Marcel Malanga ambaye aliwasilisha ukweli kutoka kwa mtazamo ambao alipaswa kupata matukio haya. Marcel alisema tu kwamba hakuwa na uhusiano wowote na kila kilichotokea, alilazimishwa kama watu wengine wote ndani yake.
Alikuja hapa Kongo, hakuja kufanya mashambulizi au kupindua madaraka, lakini alikuja kumtembelea baba yake, baba ambaye alimuona mara ya mwisho mnamo mwaka wa 2021 kwa muda mfupi, na baba yake aliyemwacha akiwa na miaka 16. Ndivyo alivyokuja Kongo. Ilikuwa ni furaha kubwa kumpata baba yake. Hivyo ndivyo walivyopangishwa yeye na swaiba wake Taylor katika hoteli ya Momo 19 iliyopo Ngaliema. Na kwa bahati mbaya sana, usiku wa tarehe 18 ghafla waliamshwa na baba yake. Baba yake alimlazimisha kuvaa sare na kupanda basi ambapo kulikuwa na watu hawa wote. Kwa hiyo kila kilichotokea baadaye, anasema ni baba yake ndiye aliyefanya tukio nzima hadi wakaenda kwenye ikulu ya rais. Alikuwa tu mwathirika wa ushawishi wa baba yake, alieleza wakili huyo. Maswali aliyoulizwa Marcel Malanga yalisimulia ujio wake Kinshasa, makazi yake katika hoteli ya Ndomo 19, matukio ya Mei 18 hadi Mei 19 mwaka wa 2024 yakiwemo mauaji ya Keve Tamba, raia ambaye alikataa kutoa gari lake kwa wavamizi, njama za uhalifu, mauaji na ufadhili wa ugaidi.
Na kwenye habari za kimataifa tuanzie kule nchini Burundi ambako mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha Kodebu Kefa Nibizi amesema kuwa mpasuko uliopo katika chama cha upinzani cha SNL ni matokeo ya mgogoro ambayo umemaliza miezi kadhaa ndani ya chama hicho. Huyu ameeleza kwamba hali hiyo itasababisha kushindwa kuaminiwa na raia katika uchaguzi wa bunge unaopangwa katika mwaka wa 2025. Bukuru Elias Danieli na ripoti kamili.
Mpasuko uliopo kwa wabunge wa chama cha kisiasa cha upinzani cha SNL ni matokeo ya mgogoro uliopo ndani ya chama hicho, kama anavyozungumza Kefa Nibizi, mwenyekiti wa chama cha kisiasa cha Kodebu.
Ibintu vyo kwicamwo ibice tumaze imisi tubona mu mugwi w'abashingamateka w'umugambwe CNL ni ingaruka mbi yo kutumvikana kugize imisi vyibonekeza umugambwe.
Suala la mgawanyiko linaloonekana katika chama cha kisiasa cha SNL ni matokeo ya maelewano mabaya ambayo yalianza miezi kadhaa iliyopita, na hiyo italeta athari kwa raia waliowachagua, kwa sababu badala ya kuwawakilisha vizuri bungeni, wao hujikita katika migogoro hiyo na kupoteza nguvu za kuwatumikia raia.
Ivyo navyo biraheza bikagira ingaruka mbi ku benegihugu babatoye, kuko aho kubatunganiriza usanga bariko barashira inguvu muri ivyo gucanamwo, bigatuma kandi batakaza inguvu zo gushobora gukorera abenegihugu.
Ameongezea pia kuwa migogoro hiyo itasababisha raia kutowaamini tena katika uchaguzi ujao wa bunge ambao umepangwa kufanyika mwaka wa 2025.
Ku bwacu tubona yuko mu gihe abashingamateka bose bitirirwa umugambwe CNL kandi turiko turasozera ikiringo batorewe, ntivyari vyihuta yuko bahindura uburongozi buzobironkamwo inyungu, eka mbere n'abibaza yuko boba bafise ababashigikiye bazosanga mu minsi iza abenegihugu babakuyeko umutima, hanyuma ntibasubire kwizigirwa mu matora akurikira.
Kwa upande wetu tunaona kuwa wakati huu ambao walikuwa wanaelekea kumaliza mihula yao, wasingekimbilia kubadili uongozi, maana hiyo inaleta athari na matatizo katika kazi zao za kila siku. Na katika mpasuko huo hakuna yeyote atakayefaidika, na wanaodhani wanaungwa mkono na watu fulani watajikuta raia wameondoa matumaini kwao na kushindwa kuwaamini katika uchaguzi ujao. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Na kule kwenye nchi ya Tanzania ni kwamba Rais Samia Suluhu Hassan ametoa sababu za kumwondoa aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania kwa kusema aliona mwisho wa siku watadata au kuchanganikiwa. Mwenzetu Safari Lwendo Almasi na ripoti kamili.
Samia amesema Kidata alifanya kazi nzuri, lakini niliona atadata sasa na kupeleka wewe kijana wa Dar es Salaam, mtoto wa mjini, uhuni wote uliopo TRA umeufanya, na wewe humo humo pengine ulishiriki mipango yote ya kupenyeza, unaijua Yusuf. Rais Samia amesema hayo Julai ya tariki 5, 2024 alipokuwa akiapisha viongozi mbalimbali walioteuliwa hivi karibuni Ikulu ndogo Zanzibar. Hivi karibuni rais alimteua aliyekuwa Kidata kwa mshauri wa rais Ikulu, nafasi iliyomuondoa katika nafasi yake ya awali. Kidata ameondolewa TRA ikiwa ni wiki moja ipite tangu mgomo wa wafanyabiashara Tanzania ufanyike, wakilalamika utitiri wa kodi unaotozwa na TRA. Wakati hayo yakijiri, upande mwingine ni kwamba Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshauri mawaidha yanayotolewa kwenye nyumba za ibada yaguse pia wajibu wa mwanamme. Mbali na hilo, Rais Samia amesema katika dini Mwenyezi Mungu amewapa nafasi kubwa, wamependelewa na ni walinzi wa nyumba za wanaume zao, na hata kwa wale ambao wanalea watoto peke yao, single mothers, nao ni Ni walinzi wa nyumba zao. Kidini Mungu katupa nafasi kubwa, tuna sura yetu peke yetu ambayo wanaume hawana. Pia katika Quran tukufu tumetukuzwa, Mungu alitupendelea. Hayo ni maneno ya Rais Samia Ijumaa Julai ya tariki 5, 2024 akiwa mgeni rasmi kwenye makongamano ya wanawake wa Kiislamu Zanzibar. Kongamano hilo ambalo ni moja ya matukio yanayofanywa na waumini wa dini hiyo katika kuelekea kwenye maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu unaotarajiwa kuidhinishwa Jumapili ijayo kutegemea na mwandamo wa mwezi, limefanyika visiwani Zanzibar, likiwa ni mada mbalimbali ikiwemo umuhimu wa kulipa kodi katika dini ya Kiislamu, kuwaheshimu viongozi na athari za fitina na uchochezi. Akichambua mada moja moja zilizokuwa zimewasilishwa awali, Rais Samia amegusia namna ambavyo nyumba za ibada zimekuwa zikisema zaidi wanawake na kushauri pia nyumba hizo zitoe mawaidha atakayokumbusha wanaume wajibu wao. Huku akishangiliwa kwa nguvu, Rais Samia amesema hotuba ambazo zimetolewa kwenye nyumba za ibada badala ya kumwelekea mwanamke tu, ni vyema wajibu wa mwanaume nao usemwe. Ukisikiliza hotuba nyingi ni za wanawake, wanafanya hivi mara vile, lakini kuna mengi hapa ya kusemwa. Watu hawatunzi nyumba zao lakini hawaambiwi. Watu hawatupi raha majumbani kustarehe lakini hawaambiwi. Sasa zile hotuba za Ijumaa misikitini badala ya kumwelekea mwanamke tu, ni sawa wanawake tusemwe, lakini wajibu wa wenzetu nao usemwe ili kumpa raha huyo mwanamke katika yale anayopaswa kufanya, amesemayo Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Rais Samia amesema kuwa huwezi ukatarajia mwanamke amke asubuhi, wengi wao hawaendi ofisini na hawana mshahara wa kila mwezi, lakini huyo huyo hahangaike, hajue watoto wanakula nini, watakwenda vipi shule, wakiumwa ahangaike kuwatibu. Wewe baba umetoka asubuhi unangaa. Pia Rais Samia aliwapa mbinu ya malezi ya wanawake wanaolea watoto peke yao, single mothers, akisisitiza kama huwezi kulea peke yako, mshirikishe mjomba, kwani naye anaweza kukusimamia kwenye nyumba na watoto wakaenda vizuri. Tukumbushe kuwa kongamano hilo pia lilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wa dini ikiwemo mufti na naibu mufti wa Zanzibar.
Na hivi sasa tuangazie kwenye habari hizo na ripota wetu kutoka mikoa tofauti, tukianzia kule kwenye mkoa wa Tanganyika. Serikali ya tarafa la Moba na idara ya usafirishaji wa vyombo vya uchukuzi imetangaza kuanza operesheni ya kujua idadi kamili ya vyombo vya uchukuzi vinavyoendelea kufanya kazi ndani ya barabara. Mwenzetu Isdor Kashulwe na ripoti kamili.
Idara ya usafirishaji barabarani pamoja na ile ya Sempere imetangaza kuanza kwa operesheni ya kuorodhesha watembezaji na vyombo vya usafirishaji barabarani ndani ya matarafa ya Moba. Katika mkutano na wasimamizi wa watembeza gari na pikipiki, imefahamisha kuwa wote watembezaji na vyombo vya usafirishaji barabarani, vyo vya serikali au vya kibinafsi, vinahusika na orodhesho hilo linalolenga kuorodhesha vyombo vya usafirishaji barabarani na watembezaji kwa ajili ya kujua idadi kamili itakayowezesha kwa serikali kuweka oda na usalama kwa shida inayoendana na usafiri barabarani.
Opération ya identification ya maengins roulants inatimia. Alors tulikuwa na retard juu ya madocuments ya identification kutoka kwa province, lakini sasa ilifika. C'est pourquoi tunabaita leo kuonyesha kama tunapaswa kuanza mara moya ile ma opération ya identification ya moto sans exception. Bo lazima yake ni juu ya kuona kutosha désordre mu circulation, faut kuéradiquer sa mavole inapita sana, il faut maengins roulants iwe identifié, tujue iko ngapi na mcirculation iko ngapi, sans exception.
Wasimamizi wa watembeza vyombo vya usafirishaji barabarani upande wao wamesema kupongeza hatua hiyo kuchukuliwa na serikali. Wamesema kuwa operesheni hiyo itasaidia kuongeza usalama na kutatua shida inayowakumba kuambatana na wasafiri barabarani ambao mara kadhaa wamekuwa wahanga wa wizi wa vyombo vya usafirishaji na watu wasiofahamika wanaojiingiza kati mwa watembezaji.
Kuko bamotare bengine abayulikani na kama beko natokea wapi, tunakuwa naingiliwa na bainfiltrés mu territoire yetu ya Moba. L'État aliona kile kitu kyote, il faut kila mtu aidentifie na bamuyu alitoka wapi na yuko nafanya kazi yake inaenda aje ya kimotare au ya gari. Iko mzuri sana, sisi tunaipokea na inafurahisha kwa kila mtu.
Ile kitu ni lazima paske kinatoka ku province na banatupatia maelezo ya kusema unaweza ukapotea moto bamwizi babandi me ukiwa ulishajiidentifier batayua sema huyu ana bandi na huyu ni bandi.
Ile ni ya lazima sana.
Dokumenti yote muhimu kwa ajili ya kuorodhesha watembezaji na vyombo vya usafirishaji barabarani imefika kutoka mjini Kalemi, amefahamisha kiongozi wa idara Transcom pamoja na ule wa Sempere waliotangaza kuanza kwa operesheni hiyo na kuongoza mkutano huo pamoja na wasimamizi wa watembeza vyombo vya usafirishaji barabarani. Nikiripoti toka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Na kule Kalemi ni kwamba wachuuzi wa soko la Kamkolobondo tarafani Kalemi wanapaza sauti na kuomba viongozi wa jimbo kutoa jibu kwa matatizo ya kukosa eneo nzuri la kufanyia biashara kisha soko yao kuvamiwa na maji ya ziwa Tanganyika. Olombwe Jije Dokta kutoka Kalemi na ripoti kamili.
Walieleza changamoto hiyo wanaokabiliana nao mnamo Jumatano hii muda wa mahojiano na Radio Kivu upande huu wa Kalemi. Kufuatana na wakina mama hao, wanaeleza kwamba nafasi ambao wanakuwa wanafanyia biashara kwa leo ambayo inakuwa ni nafasi ya watu binafsi na yenye haienezi masharti ya usafi kimazingira. Wanazungumzia hapo ukosefu wa misalani, nafasi bora ya kuuzishia biashara na hata vile vile vibanda ambavyo vingekuwa na wasaidia kujiepusha na jua, upepo na kadhalika. Wachuruzi kama na hawa wanakuwa na kashifu kuona kwamba kodi ambao wanakuwa nalipa kila siku na hata vile vile kulipa nafasi ambao wanakuwa nafanyia biashara haiwasaidii kabisa kukusanya pesa kwa ajili ya kuendeleza vyema biashara vyao na kutoa majibu ya mahitaji ijapokuwa yale ya msingi ya familia zao. Ni kwa hiyo wanakuwa naomba kwa viongozi kutizama pia changamoto kama na ile ambao wanakuwa nakabiliana nayo na kuona namna gani kuwapatia nafasi ingine ambako wangeweza kufanya biashara na kulipa kodi ya serikali na sio kulipa kodi ya mmiliki wa kiwanja.
Hapa magumu tunaona juu tunaona sasa hivi kwa saka mulima majiwe majiwe. Lakini tulitengeneza tunatia masaki masaki ya mabulongo tunaikala paka vile tunavumilia. Ombi ni kututilia tu fasi ya baridi sababu ile hangar. Watu wanaikala hapo mwangar, wanatutilia vile tumastande, watu banaikala kwa vile wanauzisha. Kitansi tuko tunalipa na ile mataksi lakini sasa vile mama agripele bana tuweka bana walipisha 500.
Hapa pa mulima penye tuko na ujisha baba, tuko na magumu. Tulizania kumbi tulipata, kumbi tunapatikana. Tulijua sheria ya mwene parcelle tumulipa na ye 500, tulipa leta 500. Mwene parcelle ariziki na ile 500 akakupimia mètre 50. Alikuwa sema mètre 50 5000 francs ya droit d'entrée. Hapa vinakuwa kugeuka tena babangu. Na kwanza kama uko na 2 mètres umulipa 1000 francs, kama uko na 3 mètres umulipa 1500 par jour, plus quittance ya leta 2000 francs. Sasa mimi mumega ya Malawi niko napata faida ya ngapi? Tufanye 2000 fois 30 jours ni makuta ngapi? 60,000 francs. Manake wewe kuna kujua tu mwena parcelle na quittance, wewe hautakula, watoto watakufa na njala. Ndio tukunalia kwa Magufuli. Si hatuendi kukatanika kuko mali atutafutia fasi hata mumajua ingine ya hivi tuanza kulipa quittance, tutamshukuru.
Wamama hao wachuruzi wanakuwa wanafanya kazi kwenye soko kama na hii ni kisha tu pale maeneo ambako walikuwa wanafanyia biashara hapo zamani ilikuwa navamiwa na maji ya ziwa Tanganyika na kuwalazimisha kuhama nafasi kama na hiyo. Nikiripoti kutoka Kalemi kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tukamilishe uchambuzi wetu wa habari na habari kutoka kule Butembo semazo kwamba mkuu kiongozi wa vuguvugu la Viranda Mutsanga mjini Butembo ameomba kwa raia wa Butembo kuwa makini na kuwa na kitu kimoja kwa kupiganisha adui ambaye ni M23. Huyu amewataka raia kutokuwa na tabia kujichukulia sheria mkononi kwa kuua watu ambao wanazaniwa kuungana na waasi wa M23, kwani yaweza kusababisha vifo vya watu wasio na hatia. Zangus Movies wa Kapuni na ripoti kamili.
Tembosi Yotama aita raia kuwa na mwelekeo unaofaa katika malengo ya kugangia adui. Ni kwa hiyo raia wasije kuanguka katika maneno maneno yanayozunguka kwenye mitandao ya WhatsApp ambayo adui M23 atumia.
Nakwambia watu wanatucheka sana. Watu walijua Grand Nord njo kuko resistance depuis historia, njo ishakambeshe Congo isigawanyiwe, lakini watu walishangaa M23 ina marche on dirait ko tapis rouge, inaingia Kanyabayonga, inaingia Kaina, inaingia Kirumba, iko kumlango ya Butembo. Kitu ambayo tunaweza kufanya ya kwanza, wakati adui anakuwa kumaviro za mji wa Butembo, tusiwashe moto ndani ya mji, parce que ukiangalia hewa gizi inapita, ukienregistre mamort par justice populaire, Minawaza tutarisiki na tuko nacheza mchezo wa adui bila kutambua. Tuungane, tuevite justice populaire. Tukipata mtu ambaye anakuwa suspect, tunaita viongozi, tunaita polisi, tunaita chef de quartier afuatilie mambo, lakini tusilale usingizi. Ya pili, tusiwe na roho ya pupa. Adui amelarge wa communicateur yake ndani ya mareseaux sociaux, wanaleta maintox, wanaleta viinformation juu ya kudestabiliser opinion, na tunaperdre pedale. Tunaita raia yote kuungana turesiste contre le M23. Wengine wamechoka roho na wanasema muache M23 ikuje iingie na tuone kama saa itafika Butembo itapita, hawatatupika mabomu. Raia ya Butembo wamoja hawajui Mnyarwanda. Hawa watu ni wabaya sana. Muulize wale ambao wameishi Rutshuru, ambao wameishi Masisi, wanawajua. Hatueparnye cha wapi, hata saa wanaingia mtaona, lakini tusiitike waingie.
Tembosi Otama amesema kwamba si jambo nzuri kuharibu vitu vya mjini, kwa kuwa vitu hivi vilijengwa na wale ambao ni wazee wetu. Tujulishe kwamba tangu habari zilianza kwamba M23 yasongea karibu na muji wa Butembo, kuna maandamano yaliyofanywa huko na huko wiki iliyopita. Maandamano haya yalisababisha watu kufariki na vitu vingi kuharibika katika mji wa Butembo na kando kando. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Na kupitia ripoti hiyo ya mwenzetu Zangos Movies wa Kapuni kutoka huko Butembo, ndiko tumetamatisha uchambuzi wetu wa habari siku ya leo. Shukrani kwako msikilizaji uliotutegea sikio mwanzo hadi tamati. Shukrani pia kwa waandishi wenzangu walioweza kusanya uchambuzi huu. Jina langu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Haya, mpenzi msikilizaji wa idhaa Kiswahili ya Radio Kivu, ni furaha iliyoje kukutana nawe tena mara tena, na niweze kumpongeza mwenzangu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma ambaye